Ndugu, labda kwanza tu kwa kujitambulisha, labda tukujue.
Mi kwa majina ni Shabanji Comedy pale YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, kila mahali ukitembea huko, kama ukuwe na data, ukuwa huna data, pale ni Shabanji Comedy. Mi ni comedian. Yeah.
Na inasemekana kwamba Raila Amolo Odinga amekufa. Unaweza sema nini kuhusiana na kifo chake?
Kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, kwangu kimenihuzunisha kwa sababu mi girlfriend yangu ni Mjaluo kitu ya kwanza. Girlfriend yangu anatoka Nyanza. Sasa jana alinitumia text akisema, "Babe, we as Kenyans we are mourning." Nikashtuka na something funny or something that touched me. Jama venye alinitumia hiyo text, nilikuwa bado sijapika supper, me as a comrade. So ilibidi niachane na supper, nikakuwa stressed kwanza. Juu ananiambia, "Babe, we as Kenyans we are mourning." So babe wake anakuambia kitu kama hiyo, ilinihuzunisha sana. Nikaachana na kupika kwanza, nikabidi nitoke kwa nyumba niende nitafute credit. Nikampigia. Sasa kumpigia simu akaniambia, "Ah, tumepoteza Raila Amolo Odinga." Sasa mi kwangu kifo chake kimenishika sana, kwa sababu inaweza fika mahali ikuwe nipeleke huko ng'ombe kwa matanga. Sasa mimi kama Shabanji Comedy, kifo chake kimenihuzunisha kusema ukweli. Ni kitu ya kwanza yenye nakumbuka Raila Amolo Odinga ni ile ya haya haya. Si, kulingana na mimi kwanza 2027 lazima nipige kura. As a Kenyan, I have to vote and I have that right. So 2027 kifo cha Raila kitafanya venye naona kunaweza kuwa na two term. Unanielewa? Two term. Maanake kwa huyo Raila ndio mtu ambaye tulikuwa tunaona anaweza sumbua hapo 2027. Kwa ukweli huyo ndio mtu angesumbua 2027 kama angerudi kusimama, ama kama angeleta mtu asimame na ampatie support angesumbua. But venye naona mambo ni two term. Kwa wale maGen Zs wenye wako huku nje, naweza waambia hivi, Gen Z siku hizi wameingia kwa siasa. Mi naweza waambia tu waingie kwa siasa na akili, unaona vile tu wanatafutanga wasichana na akili, waingie kwa siasa na akili, unaona juu ukiangalia kama hapo hii mwaka Gen Zs wengi wamekufa sana. We remember the likes of Albert Ojwang, ule muuza mask. Gen Zs wamekufa juu ya siasa. So wakiingia kwa siasa waingie na akili, unaona. So hiyo tu ndio naweza waambia, but vote wisely.